Wabarakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi nawwara bijamili hidayatihi quluba ani saada wa tahara bikarimi wilayatihi afidata as-sadiqina fa askana fiha widada wa harasa sharaira almu'minina fatarada anha ash-shaytana wazada. الحكيم الذي رفع السماء بغير عمد وأسكن الأرض على الماء ومهد، المنزه عن الصاحبة والوالد والولد، الغني فلم يحتج إلى أحد، وسق من أراد كرامته فألهمه الرشاد وأيقظه بحسن نظره فتذكر معاد، وتولاه برعايته فأعطاه أمله وأساد. أحمده على ما أولى من فضل وأساد، وأشكره على إحسانه الذي لا نحصيه عددا. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحابته الهادي إلى سبيل السعاد، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والذين أوضح الله به حجة الدين وأحكام العباد. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa baada ya kuwa watu wametoka katika wajibu wao. Sasa jioni ya leo tuko hapa, lengo la msingi ni kumwomba Allah atupe yale tunayotamani katika mazuri, atuondolee shida, atuondolee dhiki, atuondoshee mitihani na madhara ya hapa na pale, yakiwemo maradhi na mengine mengi ambayo yanayotusibu. Inawezekana ikawa siku ya leo ndiyo siku yako iliyokuwa bora ambayo Allah amekadiria kupitia katika masaa yanayopatikana ndani ya siku ya leo, wewe kuwa ni mtu mwingine, kwa maana inawezekana ukafaulu na kufanikiwa katika yale ambayo unayoyakusudia. Tunamuomba Allah kwa sote ambao tumehudhuria hapa, basi Mwenyezi Mungu atufanyie majambo yetu kama tunavyotamani. Na tunamwomba Allah yoyote yule ambaye siku ya leo amekanyaga hapa katika ukumbi huu wa Jamaatul Khair, Allah asimrejeshe nyumbani ila arejee hali amefanikiwa katika mambo yake. Allah ajalie kila la kheri na kila mmoja yawe majambo yake kwa haraka na kila mmoja majambo yake yawe kwa uzuri na ufanisi mkubwa kama anavyotaraji na kutamani. Ikhwani, ndugu zangu, leo tulisema tutakuwa na dua adhim, na dua hiyo tutamuomba Allah baada ya muda mfupi, na inshallah naamini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala italeta nataij, kwa maana matunda yaliokuwa mazuri na kheri nyingi, manafi, manufaa makubwa yatapatikana hapa. Cha msingi ni kuwa na yaqini na imani ya kwamba tunayemwambia Ndiyo yule ambaye idha arada shay'an an yaqula lahu kun
Fayakun.
Mwenyezi Mungu anasema innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, hakika amri yake anapotaka kitu kiwe, basi Allah ukiweka baina ya harfi mbili, baina alkafi wan nun, yani baina ya kaf na nun. Neno kun ni harfu mbili, ni kaf na nun, na hii ni amr, ni amri ambaye ikitoka kwake Allah yaktadhi alwujub, maana yake kinachofata ni utekelezaji wa kile alichokitaka yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mimi nasema wapo watu kupitia siku ya leo na dua yetu ya leo, lakini kadhalika na kule kupiga kwao hatua kutoka katika majumba yao na kuja hapa, naamini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, wapo watu watakwenda kufanikiwa sana. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Nawe mwambie Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mmoja katika wale ambao wanaokwenda kufanikiwa. Weka nia hiyo, Allah akufanyie sahali. Mara kadhaa sisi huwa tuna dua tunaomba, huwa tunasema ya Rab, e Mwenyezi Mungu, ikiwa kama unajua mtu fulani au watu fulani kwa maradhi walokuwa nayo au shida au mitihani walokuwa nayo haujaikadiria kupitia dua zetu sisi iweze kuwaondoka, sisi huwa tunamwambia Mwenyezi Mungu watu wa namna hiyo usituletee. Huwa tunamwambia Allah. Kwa hiyo ukiona wewe umepata intibah, kwa maana unapata hamu na hamasa ya kuja hapa, amini kabisa inawezekana, ipo siku tu Allah atakufanyia jambo lako insha Allah. Naamini iko hivyo na Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Semeni tena amin.
Amin.
Semeni tena amin.
Amin.
Semeni tena amin.
Amin.
Biidhnillah, Allah atatufanyia sahali kwa hurma na utukufu wake. Nataka nikupeni mkasa mmoja uliojiri katika ardhi ya Zanzibar na ambao pia umejiri katika ardhi ya Tanga kupitia Zaitul Makrilla na uliojiri hapa Dar es Salaam maeneo ya Kigamboni kupitia Zaitul Makrilla. Alafu insha Allah kila mmoja biidhnillah aweke nia maksudi kabisa ya kuhakikisha anafikia katika malengo ya yeye kuwa ni mwenye kupata Zaitul Makrilla pale ambapo itakapopatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tunapozungumza makrilla, maana yake tunazungumza ni mafuta yanayotokana na samaki. Samaki anaitwa makrilla. Mafuta haya ni magumu, yalivyo ni magumu, yani hata ukimimina hivi chupa yake hayamiminiki, yani ndivyo yalivyo, lakini ni makali sana, alafu yana pawa na yana nguvu sana katika kuathiri na kuondosha athari za uchawi na hata mashetani yaliyo katika mwili wa mwanadamu. Hii ni hatari. Sasa ulama wameyaeleza kwa ufasaha wa hali ya aina yake, na bahati mbaya kwa kwetu huku kuyapata ni shida kidogo, ni tabu, lakini inshallah kama tutaweza tutafanya juhudi na inshallah mtakwenda kuona maajabu makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kuna baadhi ya watu wana maradhi, wanaumwa, lakini maradhi wanayoumwa ukiyatazama yanaweza kufanana na maradhi ya kawaida. Kwa maana unaweza kusema fulani ana maradhi ya sukari, fulani ana maradhi ya kansa, fulani figo zake zimevimba zinafeli, fulani moyo umekuwa mpana, fulani ana kadha, fulani ngozi yake imeharibika. Unaweza kuona kama ni maradhi ya kawaida, kumbe kuna chawi kazi yake kuwapa watu maradhi, na linafananisha maradhi hayo na maradhi ya kawaida, ili wewe fikra zako na mawazo yako yote Yaishie kule katika hospitali wakati unateketea siku baada ya siku. Insha Allah, Zaitul Makrila ni kiboko cha mambo kama hayo. Semeni insha Allah. Tena insha Allah. Tena insha Allah. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Allah tajalia kila la kheri na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, kadhalika tunapozungumza makrila, Allah subhanahu wa ta'ala anasema uhilla lakum saydul bahri, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, mmehalalishiwa vile yani samaki wanaopatikana baharini ni halali kwenu. Hata mtu akivua samaki alafu samaki yule akafa, ni halali kumla. Yani ndio maana tukienda masokoni hatuwezi kuuliza mbona hajachinjwa huyu, au kuna mtu ashawahi kuuliza swali la namna hiyo, kakuta samaki alafu auliza mbona hajachinjwa huyu? Kwa sababu gani? Tumehalalishiwa sawa kula samaki wa baharini. Lakini Allah amesema saidul bahri. Je, hawa wanaopatikana kwenye mito, kwenye maziwa, kwenye visima, hawa nao hawaliwi? La, imetajwa bahru liifadati lumum, kwa ajili ya kufidisha sehemu zote wanaopatikana viumbe wanaoitwa samaki wanafaa kuliwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukipata yule samaki anaitwa nani yule, unamla tu yule nani anaitwa nani yule nani, changu, tasi, kolekole na mwingine nani tena, kambare. Kambare naye ni samaki eh? Ni samaki, ni samaki eh? Kama ni samaki analiwa. Kule kwetu kuna samaki anaitwa mshekele. Samaki huyo hatari sana. Basi Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Tumehalalishiwa kula samaki, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka hayo maalum kwa sababu maalum. Unajua si miili yetu inataka vitu vingi sana ili tuweze kuwa hai, na kuna baadhi ya vitu ambavyo havipatikani ila vinapatikana kwa saidul bahr, yani wale wanyama wanaoishi baharini ndio tunapata, tunaweza kuweka katika miili yetu. Mfano, tunapomzungumza aina ya samaki huyu ambaye anaitwa makrila, Allah amemjalia ndani yake ana vitu vinavyoitwa arrutin. Rutini ni aina fulani ya maadini ambayo Allah ameyaweka katika samaki huyo kwa lengo la kusuluhu mwili wa mwanadamu, na hivyo mwanadamu atakuwa salama, atakuwa vizuri katika afya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndo Allah akasema mmehalalishiwa kile ambacho tulichohalalishiwa ndani yake kina neema, kina faida, kina faraja, kina amani, lakini kadhalika kinatengeneza miili kuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kila la kheri eh? Tuseme tena amin, tena amin, tena amin.
Amin ya Rabb.
Sasa wataalamu 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani wao walifanya tafiti zao kupitia kwa samaki huyu, na baada ya kufanya tafiti wakabaini makubwa, na kisha baadaye wakatoka wataalamu 7 kutoka katika ardhi ya Ufaransa, nao wakafanya tafiti zao kupitia katika samaki huyu. Sikiliza kilichotokea, alafu twende tukamsome kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin, alafu tuone ni namna gani watu sasa wanakwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalal.
Ikhwani, ama bwana walipofanya tafiti kupitia samaki huyu ambaye inasemekana umri wake wa kuishi takriban ni miaka 45 mpaka miaka 70. Yani anaishi miaka 45 Mpaka miaka 70 anaishi katika umri huo, na ni samaki mdogo kimaumbile, hawi mkubwa sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemjaalia katika mazingira kama hayo. Sasa basi ikabainika ndani yake ana uwezo wa kupatikana mafuta yanayotokana na huyo samaki. Sikiliza sasa maneno ya Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi na namna gani basi tunaweza kufanya, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Anasema falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin wa suhbi sihri min al-abidani wa tandhifiha. Anasema bwana mkubwa huyu ya kwamba mafuta hayo yatokanayo na samaki anaitwa makrila, mafuta haya falaha khasiyatun qawiyatun wa shadidatun ala aljinni as-sarimin, yana uwezo wa hali ya juu, yana pawa ya hali ya juu, na ni makali sana katika kuhakikisha yanaondosha athari ya majini na mashetani waliokaa katika mwili wa mwanadamu na athari mbaya ya uchawi pamoja na wachawi wenye kuleta athari na madhara katika mwili wa mwanadamu. Ni makali sana, yana pawa ya ajabu, yana nguvu ya ajabu katika kumaliza na kuondosha athari na mashakili kama haya. Lakini akasema watandhifiha, na hata kuusafisha mwili wa mwanadamu ukawa mwili safi kabisa, ukaondokewa na nuksi, ukaondokewa na balaa, ukaondokewa na mikosi na kila aina ya majambo ambayo yanaweza kuleta athari katika mwili wa mwanadamu. Kwa mujibu wa Dr. Abdul Basit Muhammad As-Sayyidi, anasema mafuta haya ni makali, yana pawa ya hali ya aina yake, yana nguvu ya ajabu katika kumnusuru mwanadamu. Hivyo mwanadamu anaweza kuwa katika hali bora iwapo atatumia mafuta haya kwa utaratibu wake biidhnillahi alkarim. Allah atujalie kila la kheri. Kwa hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mafuta haya yanapawa na nguvu na utendaji wa hali ya aina yake katika kuondosha mashetani, uchawi, madhara ya aina kadha. Unajua, katika taaluma kuna vitu vinavyoitwa atibu at-tajribi wa tibu ruhani, kwa maana kuna tiba zinazoweza kumtibia mwanadamu kutokana na mifumo ya majaribio na tafiti mbalimbali zikabaini katika hali za namna hiyo, na kuna tibu ruhan, kadhalika kuna tibu ambayo kanuni yake yenyewe inakwenda sambamba na imani za kiroho, lakini kadhalika kuna tibu maddi, kuna tiba maalum zinakwenda sambamba kutokana na baadhi ya maadini ya aina mbalimbali yanayotakiwa kuwepo katika mwili wa mwanadamu. Mfano, kama mwanadamu atakuwa amepungukiwa na maadini ya calcium damil mutaayin, yani calcium inayoweza kuyayuka katika damu, ikipungua hii inaweza kutengeneza kitu kinachoitwa atakhathuru damu, kwa maana mtu akawa damu yake inakuwa nzito, inaganda, moyo sasa unapata tabu, unapata shida kusukuma damu iliyokuwa nzito, jambo ambalo linaweza kuleta madhara. Ukienda kwa daktari akabaini hilo damu yako ni nzito, atachokifanya ni lazima atengeneze taaziz, yani upewe dawa ambazo zitafanya taaziz katika vitu vinavyoitwa ghuddatu durqiya. Taaziz ni kutengeneza chachu itakayokwenda kuamsha aina ya homoni inaitwa albaratharmon, homoni ambayo inatengenezwa katika tezi nne zinazopatikana katika shingo yako, na itapotolewa homoni ile inakutana na madini ya phosphorus, inabadilisha baadhi ya madini ya calcium yaliyohifadhiwa kama hazina katika mifupa, inabadilika na kuwa umeme, na hivyo inayayusha damu yako, inakuwa nyepesi, inaweza kutembea vizuri katika mwili wako. Hii inaitwa al-ilajul maddi, kwa maana ni matibabu yanayokwenda sambamba kutokana na hali halisi ya maadini yaliyo katika mwili wa huyu mwanadamu. Haya ni majambo ambayo yapo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kila la kheri, kwa sababu ameweka katika baadhi ya viumbe, lau kama tutatumia, Allah atatupa makubwa na mazuri kwa hurma na utukufu wake. Sasa hii inafanya hivyo, lakini kadhalika nakasema katika mazingira kama hayo Wa suhbi sihri min alabidan, kadhalika mafuta haya yanapawa mno na yana nguvu sana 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 kuhakikisha kwamba mwili wa yoyote atakayepata fursa ya kutumia mafuta hayo yatokanayo na samaki, basi ina uwezo wa kufukuza na kuukimbiza na kuondosha uchawi uliokaa katika mwili wa mwanadamu, hata kama utakuwa umekaa miaka 800 katika mwili wa mwanadamu. Hiyo ni fursa ya kuondoka kabisa uchawi huo na mwanadamu abaki kuwa salama biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini na kusafisha mwili wa mwanadamu kutokana na vivuli vyenye kutengeneza nuksi za aina kadha wa kadha. Watu wanapata nuksi kwa aina nyingi sana. Mikosi inaweza kumvaa mwanadamu kwa aina nyingi sana, na kuna watu chawi ambazo zilizofanywa ili aweze kunusurika ni lazima kipatikane kiumbe kinachoishi ndani ya bahari, ndio anaweza kunusurika. Anaweza akatumia miti yote hapa duniani hamna kitu, akatumia madawa yote hapa duniani hamna kitu. Kumbe aina ya uchawi wake namna ulivyotengenezwa, unataka kipatikane kinachotoka baharini, ndipo anaweza kunusurika biidhnillah. Ndio maana tunasema hii ni kitu bora sana, lau kama utaipata na ukaitumia kwa utaratibu wake. Sikiliza maajabu yaliyojiri katika ardhi ya Zanzibar. Naanza hapo, alafu nitakuja Tanga, nitamalizia hapa Dar es Salaam, alafu inshallah tutaingia katika dua biidhnillah. Hawa bado nawagusa wataalamu 13 kutoka katika ardhi ya Ujerumani. Bado wale wataalamu 7 wao wameita nini? Yani wakafikia wakati mafuta haya wao wakaita ni harbun, kwa maana ni mapambano dhidi ya maradhi yote katika mwili wa mwanadamu, na yanapawa na uwezo wa ajabu mno. Lakini wakasema mafuta haya yana uwezo wa kuirejesha afya ya mwanadamu iliyotoweka ikarejea katika mwili wake. Ndio ukimsoma Jalaluddin Abdurrahman Suyuti, Imam Suyuti akasema ilaji zimegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza akasema hifdhu sihatun mawjuda, ni kulinda afya uliokuwa nayo, kwa maana kama wewe ni mzima hauna ugonjwa wa aina yoyote, inatakiwa upewe ilmu ya namna gani utailinda hiyo afya yako isitoweke. Na inshallah katika masiku yajao tutatoa ilmu hiyo, unawezaje kuilinda afya yako isitoweke, usipate maradhi, uwe sawa, uwe vizuri biidhnillah. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Lakini sehemu ya pili akasema raddu sihatu mafquda, ni kuirejesha afya iliyotoweka. Mfano, kwa sasa wewe ni mgonjwa, unaumwa tayari, uchawi ushakupata, mashetani yashakupata, unaambiwa una maradhi ya moyo, unaambiwa presha za kila aina kwako hazikuepuki, unaambiwa upo kadha. Sasa ni vipi utarejesha afya iliyotoweka? Wataalamu na watafiti kutoka katika ardhi ya Ufaransa wao wanasema, na hii ni moja katika kitu, watarjii halul marid ila tabiatihi, inamrejesha hali ya mgonjwa katika asili yake ya afya yake. Na Alimamu Dhahaki ana maneno makubwa, anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiya fakullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi 'ishatin radiya.
Allahu akbar.
Bwana anasema ma an'ama Allahu ala abdihi bi ni'matin awfa min al-afiya, hakuna mwanadamu yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa neema ambayo ilikuwa kubwa zaidi kuliko afya. Yani wewe ukiwa mzima hauna maradhi, jua una neema kubwa zaidi kuliko mtu wa aina yoyote. Akasema fakullu man ufiya fi jismihi fahuwa fi ishatin radiya, yeyote yule ambaye mwili wake una afya, haumwi, hana maradhi, huyo yupo katika maisha yaliokuwa mazuri kabisa. Yani huyo anaishi maisha kama yuko peponi vile. Lakini ukiwa unaumwa, inawezekana ukawa na kipato kizuri, lakini mgonjwa, wallahi huwezi kufurahia kipato ulichonacho. Ukiwa unaumwa lakini wakati huo huo una kula chakula kizuri, inawezekana hata ladha ya chakula chenyewe usisikie.
Ndo mmoja anasema wa kisratul khubzi ala al-aknafi afiya aladhu ta'aman min almanni wasalwa. Na anasema na kipande cha mkate kilicho kikavu wala kisichokuwa na blue band, basi kina ladha zaidi kwa mtu mwenye afya kuliko mtu anakula manna na salwa hali ya kuwa ni mgonjwa na anaumwa katika amelala kitandani. Manna na salwa, mnajua chakula safi kizuri, nafsi inatamani, lakini katika mazingira kama hayo ukiwa kitandani, chakula hicho hakina ladha, lakini kitakuwa na ladha nzuri mkate mkavu kwa mtu mwenye afya, yuko vizuri, hana maradhi ya hali ya aina yoyote biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah tujalie kila la kheri. Hata mafuta hayo naamini watu wengi mtasema alhamdulillah, lakini nitakwambia sasa tunapataje? Mkisema tutaweza basi tutajitahidi. Tusemeni insha Allah. Ikiwa tutashindwa basi hakuna namna. Sasa haya ni maradhi ambayo mtu anaweza kuwa nayo, lakini kuna watu pia wanaweza kuwa na maradhi mazito zaidi. Yeye haumwi popote katika mwili wake, lakini mgonjwa kuliko wagonjwa. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mmoja anasema sihatul jasad biduni malin maradun biduni waj'in, yani kuwa mzima hauumwi popote, lakini kipato chako yani duni sana, yani una hali ngumu, ni sawa na kuwa mgonjwa bila ya maumivu. Wangapi tunaumwa maradhi haya? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Yani kuwa na afya nzuri sana alafu mkononi hauna kitu, ni sawa na mgonjwa asiyekuwa na maumivu tu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Hapo tunaumwa wengi hapo. Basi inshallah tumuombe Allah tujalie kupitia asbabi hii, inshallah tuwe wazima wa afya na wazima wa jambo. Tusemeni amin.
Amin.
Tena amin.
Amin.
Allah atufanyie sahali na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Ndugu zangu, kulikuwa na mtu mmoja, ni mtu mzima kidogo, takriban alikuwa na miaka 62 hapo katika ardhi ya Zanzibar, na alipigwa na maradhi ambayo yaliyompiga, alianza kuwa ana tumbo linawaka moto sana. Baada ya kuwa linawaka moto, alafu kuna kitu kinatembea katika tumbo kinapanda mpaka kifuani, na baada ya kufika hapo kifuani anahema kwa shida, kwa tabu. Hali ile ikamsumbua takriban miaka 8. Basi katika mazingira kama hayo ikaja ikapiga stroke katika sehemu ya mkono na mguu upande wa kushoto. Ni mama mtu mzima miaka 62, akawa katika hali za namna hiyo mpaka majuzi hapa tupo katika ardhi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia tukafanya utaratibu tukapata Zaitul Makrila. Sikiliza vizuri hapa. Baada ya kupatikana ile Zaitul Makrila, tunafanya vipindi kupitia katika Radio Chuchu FM. Kasikia. Baada ya kusikia akamtuma mwanaye, naomba nenda kwa mashekhe hawa, inawezekana labda Allah Subhanahu wa Ta'ala akapitisha ponyo yangu kupitia katika asbabi hii, na Allah akajalia kila la kheri kwa huruma na utukufu wake. Akaja baada ya kufika pale akatuhadithi, tukamwambia sakanuni ya namna ilivyo hii makrila inawekewa oda, kwa sababu tunaziagiza kutoka katika ardhi ya Ufaransa, zinakuja kwa hisabu maalum ya watu ambao wao watakuwa wamejiwekea oda zao. Basi yule bwana akasema sawa, haina shida, kama tumeweza kusubiri miaka 12 ya maradhi ya mama, miaka 8 ya tumbo linawaka moto, na miaka 4 hii ikiwa katika hali ya mama amestroke, basi kusubiri hizo wiki mbili sio mbali sana hapo, naweza nikafanya hivyo. Basi sawa, inshallah. Akafanya oda yake pale, alhamdulillahi rabbil alamin, tukafanya subra. Haya, huku na huku Mwenyezi Mungu akajalia makrila zikapatikana, zilikuwa chache mno. Yeye akawa ni mmoja katika wale ambao walifanikiwa, akapata, akaenda nayo nyumbani. Cha ajabu, yule mama Amestroke, lakini miguu imevimba sana, imejaa. Hata ukimshika hivi katika miguu yake hahisi chochote kutokana na hali ambayo ilikuwa imejitokeza kwake. Basi yule bwana akaenda nayo mpaka nyumbani, akampa dada yake maelekezo kama jinsi ambavyo tulivyoelekeza na tutakavyoelekezana pia hapa, tusemeni insha Allah. Akaanza kutumia. Subhanallah. Basi anatuhadithi yule dada ambaye alikuwa anamtengenezea Zaitul Makrila mama yake, anasema miongoni mwa maajabu na miujiza ya ajabu, pale ambapo tulipoanza tu kumpakaa yule mama, yani miguu ile tulikuwa tunaiona inavyonywea inakwenda vuu, yani pale pale, yani sio baadaye wala siku gani, muda huo huo. Baada ya pale yule mama anaanza kuchezesha miguu, ni wakati huo huo, sio kusema kwamba alichukua siku mbili tatu, hapana. Hii mimi nakwambia, uliza katika ardhi ya Zanzibar biidhnillah, wallahi utapewa habari hizo. Allahu akbar. Naam. Basi yule mama akaanza kunyosha miguu yake. Sasa mbona nasikia kama kuna kitu kimenivuka hivi, kimetoweka ghafla. Basi baada ya pale kuna utaratibu pia wa kuandaa katika nyama au katika uji, kaandaliwa pia katika uji akanywa. Subhanallah, wallahi mnaweza mkaona maajabu jamani. Kuna watu wanaroga humu duniani na kuna watu wanafanyiwa uchawi humu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru na atuondoshee mashaka haya. Yule mama akaanza kusikia ghithian, kichefuchefu, akatapika mapande ya karatasi yaliyochorwa talasimati. Tena cha ajabu, mapande hayo ya karatasi zile zinatoka zikiwa kavu kabisa, yani kama vile tumboni kulikuwa hakuna maji, asili ya maji, kavu kabisa, na zimeandikwa kwa maandishi yanayosomeka na kufahamika kwamba watu wameweka sihiri zao katika tumbo la mama huyo. Miaka 10 na ngapi? 12. Mtu anateseka, jitu linafanya mambo ya namna hii. Tunasema faman amila sihra falyatabawa maqadahu minan nar, anayeroga watu ahakikishe kabisa atakuwa mtu wa motoni, labda atubie kwa Mwenyezi Mungu na aache kabla hajafa, lakini akiendelea anaenda motoni tu na atakuwa kuni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari jahannam. Ndugu zangu, basi alhamdulillah, baada ya masiku kadhaa yule mama akaja kwetu pale sehemu yetu ambapo tupo, anatembea baada ya miaka 12 kuwa kitandani. Basi ikawa gumzo kubwa sana kwa watu. Haya, tukawa tumefanya tena oda nyingine. Kuna mtu alikuja pale kuja kufuata oda yake. Bahati mbaya oda zilizokuja zimeisha, ye hakupata, kwa sababu hatuna uwezo wa kuagiza nyingi kutokana na kule zinakotoka ni mbali. Tunatumia DHL. DHL ina gharama kubwa. Sasa tunashindwa wakati mwingine kutokana na gharama za utumaji, kwa lazima ije kidogo kidogo kutokana na uwezo wetu. Basi yule bwana akakosa. Katika watu waliosema maneno mabaya, yule bwana alikuwa namba moja. Wallahi nakwambieni, mambo gani haya? Natusumbua sisi, natuambia zipo, mnakufika hapa wapuuzi nyie, matapeli nyinyi, hivi na maneno mengi sana. Si tunamplease bana Sheikh wangu, ndugu yangu awamu. Akasema maneno mabaya sana. Tukamwambia shekhe, tukurudishie ile sadaka. Mimi sitaki sasa kurudishiwa sadaka, nachotaka nataka makrila. Basi fanya subira shekhe. Haya basi, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akajaalia tukawa tumeipata tena kwa mara nyingine, na yeye akawa ni mtu wa mwanzo katika waliopigiwa simu haraka, sababu bana njoo zilishakuja. Akaja kapewa makrila zake 6, akaenda. Kumbe ana mzazi wake yupo Tanga, zile makrila zikaagizwa Tanga. Yani ile klipu Sheikh Sabasbu akija hapa atakuonyesheni, au Babu Ali nitamwambia anitumie, wallahi wa rasuli, kaziagiza Tanga zile.
Zimeenda Tanga, alikuwa na mzazi wake takriban ana miaka 6, hatoki nje, mgonjwa, hana uwezo wa kutembea, anaumwa, hali ni mbaya. Basi alivyotumia Makrila siku ya kwanza, siku ya pili, subhanallah, akapata na hamu ya kutembea maskini. Katoka pale anatembea, watu wote wanashangaa. Yule bwana alikuja pale, wallahi namwapa Mwenyezi Mungu, alikuja pale anaomba radhi mpaka analia. Nasema shekhe, naomba mnisamehe sana, mimi ndio nilisema maneno mabaya, mnanikumbuka, lakini Makrila iliyoyafanya kwa mzazi wangu Tanga, naona haya, naomba mnisamehe. Wallahi ile klipu ipo hivi nakwambia, watu wote pale mtaani wanashangaa, mtu huyu baada ya miaka 6 leo anatembea. Allahu akbar! Ndio nakwambieni jamani, kuna watu wengine unakuta wanaumwa, sio maradhi ya kawaida, watu waishafanyiwa majambo. Ndio maana unamkuta mtu ni mgonjwa wa miaka yote, lakini kuna mwingine akiwa na maradhi kama alikuwa na yeye, akienda hospitalini anapona. Sasa ujiulize hapo kuna nini? Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin.
Makrila imefanya mambo ya ajabu sana katika ardhi ya Zanzibar. Hapa Kigamboni yupo mtu pia
Na mimi naiombea hiyo niipate.
ngumu sasa kuipata kwake, ndio shida. Kuipata kwake ni ngumu.
Kudura ya Mungu
Kwa hiyo inshallah tutaulizana hapa tufanyeje ipatikane. Tukishindwa basi, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa huipa sheria nyepesi sana pale penye ugumu, ili akimbie pale kwenye wepesi katika hali aina moja au nyingine. Kwa hiyo inshallah, kwa kweli ni ghali sana, ghali sana.
pamoja gari, lakini mimi niipate niinuke mgongo wangu, nimepigwa pande mwili unawaka moto.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia utakuwa kijana kabisa.
Subhanallah.
Inshallah Allah atufanyie sahali.
Allah. Amin.
Basi inshallah mimi nikwambieni tu tunataka kuingia katika dua, na baada ya dua nikisahau nikumbusheni, nitakwambia tufanye nini sasa, au mnaweza kushauri tufanye nini, kwa sababu ni lazima iagizwe kutoka Ufaransa na lazima mpate wiki moja mpaka wiki mbili ndio mnaweza kuipata.
Naam.
Nikwambieni itapatikana kesho, nitakudanganyeni kabisa, wallahi nitadanganya na utakuwa uongo dhahiri kabisa. Maana yake itachukua wiki moja au wiki mbili, inategemea na zinapopatikana na wepesi wake. Kwa hiyo inshallah biidhnillahi alkarim, mimi nataka tuingie katika dua. Wakati mnatafakari tunafanyaje, tukimaliza dua tutaambiana tunafanya nini. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma rabbana inna nas'aluka fi hadhihi sa'ati sharifati almubarakati almu'azzama almukarrama ya qadi alhajati ya mujib ad-da'awat ya muqil al-atharat ya man idha du'iya ajaba ya man idha su'ila minhu a'ta ya man idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Ila hadarat nabiyina Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Al-Fatiha.
Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala صل عليه. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. Insha Allah tuweke tena nia, tumwambie Allah katika shida, dhiki, mitihani, maradhi tuliokuwa nayo, Mwenyezi Mungu yeye ndio mponyeshaji, yeye ndio mwenye kuondosha. Allahu Rabbul Ula akrimna binuril ijaba.
الله رب العلا أكرمنا بنور
Ijaba. Allahu Rabbul Ula akrimna binuril ijaba.
الإجابة.
Allahu Rabbul Ula
أكرمنا بنور
ijaba. Ya man ala
فقهرا
ya man malaka faqadara.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين
شرعت بتوحيد الإله مبسملا، سأختم بالذكر الحميد مجملا، وأشهد أن الله لا رب غيره، تنزه عن حصر العقول تكملا.
آمين آمين آمين. الله رب
رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله الله رب العلا
أكرمنا بنور
إجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
وأرسل فينا أحمد الحق قيدا، نبيا به قام الوجود وقد خلا، فعلمنا من كل خير مؤيد، وأظهر فينا الحلم والعلم والولا.
آمين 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 يا رب آمين. آمين. الله رب العلا
العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا
الله أكرمنا بنور
إجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا فيا طالبا عزا وكنزا ورفعة من الله فادعوه بأسمائه العلى، فقل بانكسار بعد طهر وقربة، فأسألك اللهم نصرا معجلا.
بنور الإجابة. آمين آمين يا رب آمين. آمين آمين يا الله آمين يا رب. آمين. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا
أكرمنا بنور
إجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا بنور الإجابة.
الله رب أكرمنا بنور الإجابة.
بحقك يا رحمن بالرحمة التي أحاطت، فكن لنا يا رحيم مجملا.
آمين آمين يا الله آمين يا رب. آمين
ويا ملك قدوس قدس سريرتي، وسلم وجودي يا سلام من البلاء.
آمين. الله رب العلا
العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا إجابة.
الله بنور
يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا. الله رب العلا بنور الإجابة.
أكرمنا
الله رب العلا بنور.
أكرمنا بنور الإجابة.
ويا مؤمن هب لنا أمانا
آمين آمين
مهيمن مسبلا.
آمين.
عزيز الأزل عن أنفسنا ذل واحمنا.
آمين.
بعزك يا جبار من كل معضلا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله الله رب العلا أكرمنا إجابة يا من علا فقهرا يا من ملك فقدرا.
بنور الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
وضع جملة الأعداء يا متكبر.
آمين.
ويا خالق خذ لنا عن شر معزلا.
آمين.
ويا بارئ النعماء زد فيض نعمة.
آمين.
أفضت علينا يا مصور أولا.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا
أكرمنا الإجابة يا من علا
بنور فقهرا
يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
رجوتك يا غفار فاقبل لتوبتي.
آمين.
بقهرك يا قهار شيطاني أخذلا.
آمين.
بحقك يا وهاب علما وحكمة.
آمين.
وللرزق يا رزاق كن لنا مسهلا.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة يا من علا فقهرا يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة. وبالفتح يا فتاح نور بصيرتي.
آمين.
وبالعلم نلنا يا عليم تفضلا.
آمين.
ويا قابض اقبض قلب كل معاند.
آمين.
ويا باسط ابسطنا بأسرارك العلا.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة يا من علا يا من ملك فقدرا.
فقهرا الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
ويا خافض أخفض قدر كل منافق.
آمين.
ويا رافع ارفعنا بروحك أثقلا.
آمين.
سألتك عزا يا معز لأهله.
آمين.
مذل فظل الظالمين منكلا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله
الله رب العلا بنور
أكرمنا الإجابة يا من علا يا من ملك فقدرا.
فقهرا الله رب العلا أكرمنا
بنور الإجابة.
الله
رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
فعلمك كافي يا سميع فكن إذا بصيرا بحالي مصلحا متقبلا.
آمين. آمين.
فيا حكم عدل لطيف بخلقه.
آمين.
خبير بما يخفى وما هو مجتلى.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة يا من علا
فقهرا
يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
فعلمك قصدي يا حليم وعمدتي، وأنت عظيم عظوم جودك قد علا، غفور وستار على كل مذنب، شكور على أحبابه وموصلا.
آمين. آمين. الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة. يا من علا يا من ملك فقدرا.
فقهرا، الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
علي وقد أعلى مقام حبيبه، كبير كثير الخير والجود مجزلا، حفيظ فلا شيء يفوت لعلمه، مقيت نقيب الخلق أعلى وأسفلا.
آمين. آمين. الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
الله
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة. يا من علا فقهرا، يا من ملك فقدرا.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور الإجابة.
فحكمك حسبي يا حسيب تولنا، وأنت جليل كل غم منكلا.
آمين. آمين.
إلهي كريم أنت فاكرم مواهبي، وكن لأعدائنا يا رقيب مجندلا.
الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا بنور
أكرمنا الإجابة. يا من علا يا من ملك فقدرا.
فقهرا، الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة. الله
رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة.
الله رب العلا أكرمنا بنور
الإجابة. يا من علا يا من ملك فقدرا.
فقهرا، الله رب العلا، الله رب العلا
أكرمنا بنور الإجابة. الفاتحة.
آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Tunyanyue mikono tumwombe Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i mursalin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adhabal qabri wa adhabal faqri warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa hurma na utukufu wako na nguvu zako ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Allah, waja wako hawa tunakuomba ya Rabbi, kila mmoja kwa shida na mitihani yake iliyomsibu ya Allah, tunakuomba mfanyie kila mmoja kwa namna ya nia aliyoweka kwa hurma na utukufu wako. Ya Rabbi, tunaomba hatua zetu tuliopiga kutoka majumbani kwetu kuja hapa, ya Allah zijalie ziwe ni kafara kwa ajili ya kutukidhia haja zetu.
Amin ya Rabbi.
Ya Rabbi, na hatua zetu tutakazopiga kurejea majumbani kwetu, ya Rabbi, tunakuomba jalia rufa, tupandishe daraja kwa hurma na utukufu wako. Ya Allah, tunusuru kutokana na kila aina ya shari. Ya Rabbi, tunusuru kutokana na kila aina ya maadui.
Ya Rabbi, tunakuomba tunusuru kutokana na kila aina ya nuksi, mikosi na mabalaa. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie nuru.
Amin.
Ya Allah, tujalie tuwe ni watu wenye haiba.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tujalie tuwe ni watu wenye mvuto katika jamii zetu.
Amin ya Allah.
Ya Rabbi, nakuomba tujalie tuwe ni watu wenye tunaopendeza katika kila jamii tunayoishi nayo, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin. Amin.
Ya Allah, tuponye maradhi yetu. Ya Allah, tuponye maradhi yetu.
Amin.
Ya Allah, tuponye maradhi yetu.
Amin.
Ya Allah, tuondoshee shida na dhiki tulizo nazo kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin, kwa haki ya majina yako matukufu, kwa haki ya sifa zako tukufu, kwa haki ya kitabu chako kitukufu, kwa haki ya nabii wako mtukufu.
Amin. Amin ya Rabb. Amin. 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 Amin.
Ya Allah, bihaqika wajudika wa karamika ya Allah ya Rabbal Alamin.
Amin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin, amin ya rabbal alamin.